Party leader. How much do you miss your brother?
You know, I miss my brother so much. You know, for Raila, Raila never loved women. But he was the same person who was calling women for me. Even my second back scratcher is the one who introduced me to my second back scratcher. So that's my friend. I miss him so much. But what I miss about my brother so much that Raila was someone who you could not get bored around him. And the left hand was so active. He could, you know, when Raila slapped you with the left hand, you are just automatically going to win elections. Because the left, you're laughing.
Talking of women,
Party leader.
Daktari, party leader. Talking of women, I saw you the other day with some two women. Was it in Kwale, Kilifi, Mombasa? And I also understand you have two. Is it two or three wives?
Now I have three. The other one who was putting Weka Mawe.
Yes.
That one is another one.
That is the third one.
Hey, now sasa, that one is now when I decided to enter this broad base, I decided to enter with a new wife.
And these two that you are all over the place katika mitandao ya kijamii, was it in Mombasa?
It was in Mombasa. You know, I went in Mombasa. I never knew I was going to Mombasa. You know, nowadays when I see every aeroplane coming, they have to stop and take me wherever I want because I'm going to be the deputy.
Yes.
So when the aeroplane came, it took me to Mombasa. And my wife was not aware that I was going to Mombasa. So I had to go there, and I didn't have my wife. So I had to take other women to keep me company. Because the Bible says, whenever you go, go with women, because women are the source of environment and power.
Okay. Hii ni Bible gani?
Which party leader, party leader.
It was written by Matthew, but was not quoted in the Bible. It was a verse that was left outside for the Israelites.
Yeah.
That's why they are still fighting for that. You know, the fight that is going on between the Israelites is not the fight. It is not a normal fight. It is that verse that is not, they are fighting for that verse to be placed in the Bible. Yes.
Party leader, you still want power.
I still want power. I still want power.
Why do you want power, party leader?
You know, my brother never had that privilege. He was only joining people after every election, after going through that mental torture. You know, I was the same person who could keep my brother when he was going through the same torture. So I don't want to go through the same process. I want to, like I said, this time we are going to pass through the doors, but not the windows. We are going to pass through the doors.
Unajua, party leader Okumu alituchanganya sana wakati fulani hapo. Akasema kwamba wanakwenda Singapore, wanakwenda Canaan lakini wanapitia Singapore. How is that possible, bwana?
I want to tell you, I want to ask you something. Even in the bedroom matters, there's what we call foreplay before the actual act. So our foreplay now is Canaan, but we are going to Singapore, which is the main act.
Oya, oya, leo kitaeleweka. Ndani ya studio tuko na Professor Oduol aka Oburu Junior. Atakuwa tuambia kwamba majina yake kamili ni nani, amezaliwa wapi, anafanya kitu gani, kama bado ni mwanafunzi labda atuambie kwamba anasomea kitu gani, lakini na pia tuambie kwamba wazo la kuweza kumuiga ama kati yake na Oburu Odinga, nani ambaye anaiga mwenzake? Party leader, who is mimicking who?
I don't know who is mimicking who. There is this boy I saw the other day, is called Professor Oduol. I like what the boy is doing. And I want to tell whoever is close to me, because me, I don't watch these things. I saw it the other day. I don't watch these things because sometimes I'm busy. Natafuta power.
And when you're looking for power, you don't even have time. It's like a student who is going to sit for a national exam. You don't have time.
Don't have time.
Even to eat.
Labda tu wacha sasa tuachane na party leader. Wacha tukuje sasa tupige story na this boy that you're talking about. Tueleze kidogo kwa faida ya msikilizaji. Wewe ni nani? Umezaliwa wapi? Kwa mukhtasari.
Kwa majina naitwa Otieno Bronix Odhiambo.
Yeah, I like how this guy is.
He's now a totally different person tena.
Yes.
Kwa majina naitwa Bronix Odhiambo Otieno. Mi ni mzaliwa wa Kisumu, mali inaitwa Seme. Mi bado ni mwanafunzi nasoma katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga University. Nafanya somo la Kiingereza, English and Literature.
Okay.
Mi nataka kuwa mwalimu, niko katika mwaka wangu wa pili.
Okay.
Fresh.
Aha.
Kweli ako katika mwaka wa pili because he's still very young mazee. He's very young mazee. Na kwa nini umeamua kwamba unataka kuwa mwalimu?
Kwa nikuwa na kuwa mimi ni mtu ambaye sijazoea kuwa peke yangu.
Naomba tulie tu.
Oh, nitulie?
Kwa sababu ile mic ina
Oh, haina noma. Sasa mimi ni mtu ambaye amekuwa mimi nakuaga na watu yani. Yani katika kampani yangu huwezi nipata nipo peke yangu. So kwa maisha yangu nilikuwa nataka kazi ambayo ina audience ile. Kazi ambayo ina audience. Alafu mimi napenda niki impact knowledge, unaona. Nikifunza mtu kitu hata kwenye nikiwa shuleni, nilikuwa nimefunza mtu kitu waga naridhika sana kushinda kila kitu chochote. So maana nilikuwa nataka, alafu cha pili kuna wao wanafunzi ambao tukisoma walikuwa wanapitia changamoto kwa kuwa mwalimu anaonea kwamba huyu mwanafunzi afanye vizuri darasani.
Slow learner huyu.
Slow learner. Sasa my main project in academics ni wale slow learner wale. Alafu nije niambie dunia kwamba so mtu akiwa slow learner kuna kitu Mungu amempa ambayo sio kushika kwenye akili, lakini kuna kitu ambacho anaweza fanya apart from education also. Ndio maana nikachagua English and Literature. So hisabati, so kemia, so biolojia, lakini English and Literature.
Bana, somo la lugha bila shaka.
Somo la lugha.
Na ni mtu atajiuliza, unajua siku hizi bana, ukienda kwenye chuo kikuu unaweza somea comedy, arts and stuff like that. Sasa mtu atakuwa film and theater bila shaka, ambao ingeambatana na talanta yako, ambao kwamba ni talanta ya uchekeshaji, ucheshi ule.
Theater, nini, film.
Nikitoka katika chuo cha high school, walimu walikuwa wanasema enda fanya media. Lakini hata hukumu wewe unajua wewe mwenyewe unachukua muda mgani wewe upate uweze kuajiriwa. Hiyo ni ya kwanza. Alafu unajua things are changing. And tufai kufanya vitu kwa sababu someone is seeing a potential, you know yourself. And you know how the world is evolving, vitu kama hivyo. Mimi niliketi chini nikasema niende media, pengine itakuja kuua my talent also, kwa sababu there are some commitments that is needed here and there. Sasa nikasema unajua when there is uniqueness, when you're unique in an environment, you are the main, you attract attention. That is one. So it means you are just like an hotspot. Sasa we fikiri mi Professor Oduol niweze kugraduate sasa inaweza kosa kazi ya walimu? Siwezi kosa.
Huwezi kosa.
Labda tuje sasa katika talanta hii, and by the way you're so talented. Si watu wote wanaweza wakalifanya. Nimemsikia Hukumu akiuliza nani ndio Oburu sasa, ni wewe? Nani anaiga mwingine? Swala hili la talanta hii ya kuiga ni Oburu peke yake ama umeiga watu wengine, na ulianza lini labda?
Nilianza na Raila. Nilianza kuiga Raila nikiwa mdogo sana. Alafu yule alini-inspire ni anaitwa Omondi Pengle, Geoffrey Omondi. Yule ambaye alikuwa anaiga Raila, amemwiga watu wengi. Ni mtu ambaye ndio nikiingia katika comedy ameni-inspire sana. Nikiingia katika comedy. Sasa kitambo nilikuwa naiga Raila. Sasa Raila akafa, ndio sasa nikaanza kumwiga Oburu Oginga Odinga.
Hebu igiza kidogo kama Raila sasa hivi.
DJ utanipatia ule mziki wa baba ndio nipe ile momentum sasa.
Okay.
Hizi kuna mwimbo wa baba? Hebu gusa kidogo. Nataka azungumze kama Jacom. Mimi ndo nimefika sasa hii. Nimetoka Lagos.
DJ wacha mchanganyiko.
DJ wacha mchanganyiko. Kama DJ uko tayari? Hebu gusa kidogo.
Haya, vijana fire.
Fire.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana.
I want to say that I'm not unajua sasa ile Oburu inarudia tena bwana. Hiyo Oburu inaingia sana.
Japo inakuja.
Inakuja lakini Oburu inaiua. Rudia tena, weka ile lero ni lero.
Uko na lero ni lero, my brother?
Inaiua sana.
Sasa tukisubiri huu wimbo ili tuweze kutuigia kama Raila.
Raila.
Oduol. Sasa hivi bana, challenge ambayo unafanya imefanya ukajulikana sana na uko katika mwaka wa pili, uko chuo, katika chuo kikuu. Shuleni pale fame una handle vipi sasa hivi? Kwa sababu unajua kwa sasa hivi kuna wanafunzi wenzako ambao sasa hivi wanakuona tena kama si mwenzao zao kabisa.
Nikiingia katika chuo kikuu ilikuwa ni changamoto zaidi. Nilikuwa nimeanza content creation kama Professor Oduol, japo sikuwa nafanya hii ya Oburu. Nilikuwa najulikana Nyanza kidogo kwa sababu I was doing local. Local, nilikuwa nafanya local sana. Sasa nilikuwa najulikana sana. Kuingia, unajua, katika content creation wa fame inakuja before the cash itself. Sasa ilikuwa ni changamoto, mtu anakuona mtu ambaye juu niliingia chuoni, alafu kwa wakati huo unajua chuo kikuu naishi hostel, inakuwa ni changamoto sana. So kuingia niliingia huko sasa. Sasa ilikuwa inanipa changamoto. Lakini kwa sasa mimi ni mtu ambaye anatangamana na watu, sio mtu wa kujificha ficha. Sasa wamenizoea kama familia tu.
Okay.
Kama familia, so hainipi shida sana na wanafunzi, japo chai utatoa kawaida.
Okay. Okay. Swali moja tu Prof, kabla tupate lero ni lero. So inakuchukua muda gani kuweza ku sharpen your skill, kuweza kwa mfano leo hii tuseme unataka kuanza kuiga Okumu kwa mfano.
No.
Ni nini ambayo itakubidi ufanye? Ni mambo gani ambayo lazima utatilia maanani ili uweze kulipata jinsi ambavyo unalipata vizuri hivyo?
Mtu akienda Uingereza na ametoka Kenya, itachukua muda kidogo aweze adapt to the environment.
Okay.
It means if you're watching someone on a frequent sequence, automatically you will be like this person. It is very simple.
Okay.
In a academic environment, kwa mfano shule, unapata wanafunzi waga wanawaiga walimu sana. Sio kuiga, ku mimic sana. Kwa sababu ule mwalimu amekuwa akiwafundisha kila siku. Sasa nasema muda utakuchukua muda mrefu kidogo.
Okay.
Lakini zingine are natural talents. Wiki mbili, wiki tatu hivi unapata unaweza kumwiga mtu.
Na kadri unavyofanya ndivyo unaboresha zaidi ukilinganisha ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Unaweza sasa unaboresha. Ya pili, ya kwanza tukianza haikuwa kama ya sasa. Sasa unajua I can get to the character so fast.
Okay.
Kidogo hapo nyuma ilikuwa na watch zile clip kidogo ndo sasa naingia kwa character.
Okay.
Lakini sasa ukileta kamera tunaipiga tu.
All right. Aya, sasa Professor Oduol, lero ni lero.
Haya, haya, haya. Vijana fire.
Fire.
Vijana fire.
Fire.
Nataka kusema leo ni siku ya furaha sana. And I want to say that people should get used to my brother Oburu Oginga Odinga. And that is my brother. Of course, I'm dead. I'm not dead. But my brother is the one who is now living. And you should respect my brother. I'm so much mad at people who are saying my brother is old. Old Mameru. I want to say continue respecting my brother. That is Oburu. That was my twin. And I want to continue to respect my brother. Asanteni sana. Let me go back to the heaven, the sports.
Sasa ni sana.
I'm so much happy to be in Radio Maisha. Kwa sababu this is the same radio that let me go to heaven, they're calling me.
Jambo bwana anatuchekesha katika mazingira tukucheka.
Youth leader, do you want power still?
My brother has talked. You just hear how my brother has said it. You know, I always tell people that when I sleep in rallies, it's my brother speaking to me, but they are saying I'm old. I'm not old. Okumu, just look me direct on the face. Am I old?
You are young.
I'm young.
You are the youth leader.
I'm even younger than you.
Yeah, very young.
I'm very young.
Yeah.
So stop saying that. Stop saying I'm not. That is my brother has spoken. And you are now, Raila, have said it. You have said it clearly.
Unaambiaje Sifuna?
You know, when you call Sifuna, I'm so sometimes get frightened. Because dealing with somebody who love ugali so much, it's a challenge.
Youth leader, ambia Sifuna ng'ou.
I want to tell Sifuna, if you think I'm going to leave this position for you, no.
Radio Maisha 105.1 Maua Kangeta.